Gusa pindo la Yesu, hapo ndipo alipona. Mwanamke mmoja mwenye kutokwa na damu kwa miaka 12 aliteseka sana, akauza mali zote kusimfae kitu. Alihangaika kwa mikono ya matabibu, lakini hakupona hadi alipoligusa pindo la Yesu, hapo ndipo alipona. Alijipa moyo kumwendea Mwokozi, alipofika kwake akamgusa kwa imani, akapata kupona. Aliposhika pindo la vazi lake, sisi tumwite tumguse kwa maombi, yeye yupo tayari kutusikia. Alijipa moyo kumwendea Mwokozi, alipofika kwake akamgusa kwa imani, akapata kupona. Aliposhika pindo la vazi lake, sisi tumwite tumguse kwa maombi, yeye yupo tayari kutusikia. Katika maisha yetu tunapitia mengi, maumivu kila siku, lakini ipo faraja tukimwamini Yesu atatupa uzima. Magumu yanapokuwa mazito mbele yetu, tusikate tamaa wala tusichoke kusemezana naye, atatuweka huru. Katika maisha yetu tunapitia mengi, maumivu kila siku, lakini ipo faraja tukimwamini Yesu atatupa uzima. Magumu yanapokuwa mazito mbele yetu, tusikate tamaa wala tusichoke kusemezana naye, atatuweka huru. Alijipa moyo kumwendea Mwokozi, alipofika kwake akamgusa kwa imani, akapata kupona. Aliposhika pindo la vazi lake, sisi tumwite tumguse kwa maombi, yeye yupo tayari kutusikia. Alijipa moyo kumwendea Mwokozi, alipofika kwake akamgusa kwa imani, akapata kupona. Aliposhika pindo la vazi lake, sisi tumwite tumguse kwa maombi, yeye yupo tayari kutusikia. Alijipa moyo kumwendea Mwokozi, alipofika kwake akamgusa kwa imani, akapata kupona. Aliposhika pindo la vazi lake, sisi tumwite tumguse kwa maombi, yeye yupo tayari kutusikia.